Na miongoni mwa athari mbaya za bid'a, suu aqibati ashabil bid'i, mwisho mbaya wa watu wa bid'a. Suu aqibati ashabil bid'i, mwisho mbaya wa watu wa bid'a. Suu aqibati ashabil bid'i, mwisho mbaya wa watu wa bid'a. Lianna sahiba albid'ati, kwa sababu mtu wa bid'a yamutu ala ma'siyatin, anakufa juu ya maasiya. Idha lam yatub minha, atakapokuwa hajatubia. Lianna sahiba albid'ati, kwa sababu mtu wa bid'a yamutu ala ma'siyatin, anakufa juu ya maasiya. Idha lam yatub minha, itakapokuwa hajatubia. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, amesema Sufyan ath-Thawri, albid'atu bid'a ahabbu ila iblisi min al-ma'siyah, ni yenye kupendeza zaidi kwa Iblisi kushinda nini? Maasiya. Albid'atu, mambo ya uzushi, bid'a, ibada ambayo imefanywa bila ya mafundisho ya Mtume sallama, ahabbu ila Iblis, ni yenye kupendeza zaidi kwa nani? Kwa Iblis, min al-ma'siyah, yenye kupendeza zaidi, yani Iblis anaipenda zaidi min al-ma'siyah, kushinda maasiya, kuliko maasiya. Kwa nini? Fa inna al-ma'siyata yutabu minha, hakika maasiya mtu anatubia kwa sababu anaitakidi kwamba haya ni madhambi. Walbid'ata la yutabu minha, lakini bid'a hatubii mtu wake, hatubii mtu kutokana na bid'a, kwa sababu anaitakidi hii nini? Ni dinun yudanu bihi. Sawa. Suu aqibati ashabi albid'a, mwisho mbaya watu wa bid'a. Lianna sahiba albid'ati, kwa sababu mtu wa bid'a yamutu ala ma'siyatin, anakufa juu ya maasiya. Idha lam yatub minha, atakapokuwa hajatubia kutokana na maasiya hayo. Qala Sufyan ath-Thawri, amesema Sufyan ath-Thawri, albid'a bid'a ahabbu ila iblisi min al-ma'siyah, inapendeza zaidi kwa Iblis kushinda maasiya. Fa inna al-ma'siyata yutabu minha, hakika maasiya mtu anatubia kutokana hayo maasiya. Wal bid'atu la yutabu minha, na bid'a hapatubiwi kutokana hayo maasiya na hiyo bid'a. Umeelewa? Haya maneno sisi yatufundisha na kutuzindua kuwa min athari albid'a alqabiha, miongoni mwa athari bid'a zilizokuwa mbaya ni kwamba albid'a ni sababu suul khatima, ni sababu ya mtu kupata mwisho mbaya, akafa kifo kibaya. Kufanya bid'a ni katika sababu sui alkhatima, kwa sababu suul khatima inasababishwa na nini? Na madhambi. Suul khatima, mwisho mbaya unasababishwa na nini? Na madhambi anayoyafanya mtu. Kwa hiyo mtu wa bid'a yupo katika hatari ya kuwa na mwisho mbaya, akafa hali ya kuwa na mwisho mbaya katika dini yake. Kwa sababu gani? Anakufa akiwa bado anayo bidaa yake, na mbaya zaidi inakuwa ni vigumu kwake kufanyaje? Kutubia kutokana na hiyo bidaa yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu wa bid'a, inna sahib, nasemaje Mtume alayhi wasallam anasema katika ile hadithi, inna Allaha hajaba at-taubata an kulli sahibi bid'a. Hadithi inasema hivi, hakika Allah amezuilia tauba kwa kila mtu wa bid'a. Inna Allaha hajaba at-tauba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amezuilia tauba an kulli sahibi bid'a, kwa kila mtu wa bid'a, hatta yadaa bid'atahu, mpaka atakapoiacha nini?
Bid'a yake. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Sheikh Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo yeye bid'a imezuiliwa kwake yeye. Imam Ahmad bin Hanbal akasema maana ya hadithi la yuwaffaqu litauba ghaliban, mara nyingi haafikishwi kufanyaje? Kutubia. Mara nyingi haafikishwi kufanyaje? Kutubia. Na Imam Sufyan Thauri anasema albid'a ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a ni yenye kupendeza kwa Ibilisi kuliko nini? Maasi. Kwa nini? Fa inna al-ma'siyata yutabu minha, maasi mtu anatubia, wal bid'atu la yutabu minha, na maasi hafaji haitubiwi mara nyingi. Unaona sisi ilivyokaa sasa hivi. Masala ya kwanza tumeona kwamba albid'atu sababu su'il khatima, bid'a ni sababu ya mtu kupata mwisho mbaya. Kwa nini? Kwa nini? Lianna sahiba bid'ah, kwa sababu mtu wa bid'ah la yatubu min bid'atihi, kwa sababu mtu wa bid'a hatubii kutokana nini? Bid'a yake. Hiyo ni nukta ya ngapi? Ya pili, kwa mujibu wa maelezo haya. Nukta ya kwanza, albid'a sababu su'i alkhatima, bid'a ni sababu ya kupata mwisho mbaya, mtu akafa kifo kibaya. Kwa nini? Mbili, lianna sahiba bid'a, kwa sababu mtu wa bid'a la yatubu min bid'atihi ghaliban, hatubii kutokana na bid'a yake mara nyingi. Umeona hapa? Hatubii kutokana na bid'a yake mara nyingi. Umeelewa hapa? Kwa nini hatubii? Au dalili ya hilo, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wa Allah amesema, inna Allah, katika hadithi ya Anas bin Malik, inna Allah hajaba at-taubata, hakika Allah ameizuilia tauba, an kulli sahibi bid'ah, juu ya kila mtu wa bid'a, hatta yadaa bid'atahu, mpaka aache nini? Bid'a yake. Na Imam Sufyan Thauri anasema albid'a ahabbu ila iblisi min alma'siyah, bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kushinda nini? Maasiya. Fa inna alma'siyata, hakika maasiya yutabu minha, inatubiwa, mtu anatubia kutokana na maasiya. Wal bid'ata, na bid'a la yutabu minha, mtu hatubii kutokana hiyo bid'a, mtu hatubii kutokana hiyo bid'a. Hiyo ndo sababu dalili, hiyo ndo dalili sawa. Imam Ahmad bin Hanbal akasema maana hiyo hadithi na maana hayo maneno ya Imam Sufyan ath-Thauri ni nini? La yuwaffaqu litawbati ghaliban, mara nyingi haafikishwi kutubia. Mara nyingi, sio mara zote wako wanaotubia, lakini mara nyingi. Umeelewa mpaka hapo? Kwa nini hatubii wakati ni madhambi hayo? Kwa nini hatubii? Liannahu ya'taqidu annaha dini, kwa sababu anaitakidi kwamba hiyo bid'a ni dini. Sawa, hiyo ni sababu ya kwanza inayompelekea mtu wa bid'a asitubie kutokana nini? Bid'a yake. Liannahu ya'taqidu annaha dinun, kwa sababu anaitakidi mtu wa bid'a kwamba hiyo bid'a yake ni nini? Ni dini, na ndio maana anaitetea na ndio maana anakuwa mkali anapokemewa. Lau kama haitakidi kuwa ni dini asingelikuwa mkali. Sawa. Lakini sababu ya pili, lianna albid'ata ahabbu ila iblis min alma'siyah, kwa sababu bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko nani? Kuliko maasiya. Kwa hiyo kwa sababu Ibilisi anaipenda bid'a zaidi, maana yake ni kwamba hawi mbali na mtu huyo sahibi bid'a, mara zote anampambia kwa sababu anaipenda Ibilisi bid'a kuliko maasi. Kwa hiyo anampambia mara zote. Kwa hiyo kutubu na kwa nini ngumu? Umeelewa sababu hizo mbili. Sababu ya kwanza liannahu ya'taqidu lianna sahiba bid'a ya'taqidu annaha dini, kwa sababu mtu wa bid'a anaitakidi kwamba hii bid'a ni nini? Ni dini, na ndio maana anaitetea kwa hadithi, kwa aya za Qur'an, wa mfano kama hiyo, lakini sio dini. Hizo hadithi kama tulivyosema anazifanyia tawil au anaziweka mahala pasipokuwa pake, au hadithi ni nini? Dhaifu, sawa, au maudhua. Umeelewa? Lakini sababu ya pili, lianna albid'ata ahabbu ila iblis min alma'siyah, kwa sababu bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko nini? Maasi. Kwa sababu hiyo Ibilisi Haachi kumpambia huyu sahibu bid'a asiache hiyo nini bid'a yake. Hizo ndio sababu au ndio maana ya hayo maneno katika hiyo nukta ya tano. Wazi.